Kweli kabla ya yote sijaongea, niseme endapo wakati wowote nikapata bajeti ya kuitisha mafunzo ya waheshimiwa madiwani, sitafuti mkufunzi ng'o. Mkufunzi nimeshampata, ni mwenyekiti wa halmashauri ya Meru. Kanuni zimenyoka, utaratibu umenyoka, kila jambo limeenda kwa wakati, kwa utaratibu, na naona wajumbe kwa kweli hata wao wanaridhika, pamoja na kwamba wakati mwingine labda hakupata nafasi, lakini anaridhika kwa hoja kwamba hatukupi kwa sababu moja, mbili, tatu. Kwa kweli nakupongeza sana wewe binafsi, nawapongeza wajumbe na nampongeza kila mmoja humu ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, na pongezi nyingi mpaka nasema da, sasa sijui nitakuja kupata wakati mwingine. Nimepongeza hilo la kanuni, Mheshimiwa Mwenyekiti. Napongeza mkurugenzi kwa jinsi ya utaratibu alivyoendesha. Niliko huko ambako ninaposema niliona changamoto, tatizo lilikuwa kabrasha tu. Hapa sijasikia kwamba kuna changamoto ya kabrasha. Nasikia ni hoja kwa hoja za kutetea wananchi, tunasema watu wetu. Ni kitu ambacho ndicho ilikuwa brain ya serikali. Hiyo ndicho serikali inachotaka. Huu ni mkoa wangu wa tatu. Nashangaa nakutana na watendaji wenzangu jinsi walivyopendeza, na bahati nzuri mimi Mungu kaniwezesha kuvaa hivi, sijawahi kuona. Ni kitu kipya, ni kitu kipya. Nimefurahi na hongera sana mkurugenzi. Hii kwenye job description yetu, moja ya jukumu nililopewa ni kwamba ni kusimamia hizi shughuli za serikali za mitaa na kuchukua ile inaitwa best practice, kitu kizuri kinachofanyika upande mmoja, nenda kakisambaze upande wa pili ili kuleta improvement. Hii nimeichukua, hii mkurugenzi nimeichukua, na pia niseme tayari nimepata mkufunzi wa pili tayari.